Jambo kubwa, ni ujenzi mkubwa, na wale ambao watapata bahati ya kushuhudia ujenzi ukimalizika na jengo hili kuzinduliwa, basi wataona hali ya Tanzania tunavyokwenda katika vitu vyenye ubora na vilivyo imara zaidi. Nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru Rais Magufuli kwa kuniomba nije huku, na naibu makamu mwenyekiti wa CCM Mzee Mangula, katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru, wamekaambia waniongoze tuje pamoja. Wenzangu washafanya kumbe hii kazi, na mimi nimefanya leo vile vile. Kwa hiyo nimefurahi sana, furaha yangu ni kubwa sana, na mimi kwa njia yote ile nimeona jitihada ya serikali yetu hii, na namwombea Dr. Magufuli kila la heri kwenye kazi nzito ya taifa letu. Huko ndio kujitawala. Kutawaliwa si kuzuri, kubaya, na anayekutawala anafanya anavyotaka yeye, anafanya kwa utashi wake na vile ambapo yeye anataka kufanya. Lakini tunapochukua hatima ya kujitawala wenyewe, tunafanya mambo kama haya makubwa kwa ajili ya wananchi. Kwamba hii ni ofisi ya wananchi wa Tanzania. Imekuja wakati wetu wenyewe, wanajenga vijana wetu wenyewe, wana uwezo kuliko walifanya miaka hiyo, na naamini haya ndio matakwa ya Tanzania. Hii ni nuru kubwa imekuja kwetu leo. Punde nimeambiwa hapa kwamba kazi mnaifanya nyinyi vijana JKT, sasa hivi mmepata heshima kubwa sana. Hii ni heshima kubwa, lazima muishangilie, lazima muikumbatie heshima hiyo. Katika hali ya kawaida kazi kama hii wangepewa mashirika ya kimataifa, wangepewa wajenzi wa nje ambao wana uwezo wa kujenga majengo ma skyscrapers, sema ma skyscrapers. Sasa hapana, hii watajenga JKT. Kwa hivyo Tanzania imekupeni heshima kubwa, kwa sababu rais kakupeni heshima hiyo. Na mimi naungana na Watanzania wenzetu sote kwamba tunajua uwezo huo mnao, na baada ya si muda mrefu watu wakija hapa watashangaa kuona majengo hili linakwenda kwenda juu hatua kwa hatua. Na kunasihini sana na kuombeni sana, mkaze nguvu, muongeze nia, muongeze ari na muongeze wazalendo, maana nyinyi wazalendo kwa kweli, lakini muongeze katika ujenzi wa hapa. Ari yenu, uzalendo wenu na nia yenu ndio itawapa Watanzania matumaini ya baadaye katika ofisi yao mpya hii ya State House.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala, ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote, popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.